Nakwambia huyo sijui nkibanga wala nkibwanga, atanijua mwaka huu. Huyo huyo ndiye anayejua habari za Fatuma. Ataka kuntia aibu. Vile nilivyokemea harusi ya mwanangu ikifanyika mwenyewe nitachorwa paka masikio. Leo hii ataka kuntia aibu na mji huu nitaishi wapi? Maji nitayachota wapi katika visima hivi vya hapa mtaani? Atanionyesha Fatuma aliko. Kibanga kibanga atanionyesha Fatuma na wazazi wake tena. Ama sivyo, yeye mwenyewe atajua mimi ni nani.
Huyu mtoto wenu pengine anakasumbaze na mwanangu kila wakati namsihi na mambo hayo, ili asije akajaribu kukaa karibu na yule msichana wa watu mpaka ndoa ipite. Leo hii mwaniletea ujumbe ambao hata sijaufikiria katika akilini mwangu, na nikiangalia yule kijana kila wakati niko naye namuuliza hili na hili, namsihi kwa jambo baya, namwekea njia mazuri, na tuko tayari twarekebisha kwamba tuje tulete mali tufanye harusi. Leo yamekuwa haya, mwanitatiza. Tafutani msichana wenu anakokwenda tupate kujua hii harusi itakuwa ama haitakuwa, kwa sababu hapo tayari mwanichanganya, kwa sababu hasara nishajiingiza tayari.
Sasa mimi namtetea shangazi yangu Fatuma. Fatuma hana tabia hizo za kuzurura zurura. Fatuma alikuwa ni mtulivu mpaka mwanae akamuona afadhali hajamchumbia. Ama sio hivyo mzee?
Walipoelewana tulikuwa mimi na wewe hatupo.
Vile alivyomuona mzuri, mtulivu, ametulia vizuri ndio mpaka akaona afadhali huyu nisimchezee, niende kumposa. Ama sio hivyo?
Ndio pale alipokuja tuambia baba, kuna kasichana nimekaona pahali, hebu nendani mkanitakie. Nikashauri wajombangwa na wajombangwa wakaja, lakini huwezi kujua moyo wa kiumbe ulivyo ndani ya nafsi yake.
Sasa nikwambie.
Wewe una nafsi yako na yeye mtoto wako ana nafsi yako, sijui shangazi yako.
Ndio.
Lakini kuna swali moja tu, wao baina yao kuelewana mpaka tukaja tukapewa sisi ujumbe wa kuwa tufike kwenu, hatukujua walielewana vipi, lakini sijapata ujumbe wa kuwa Fatuma amechukuliwa kule akaja kwetu.
Angoje nikwambie basi.
Mimi naona hawa wenzetu wankuja tu kutukoroga. Wana yao, wana siri zao wamepanga.
Korogwao ni ugali shemegi, si mwanadamu. Akili ya binadamu huwezi kuichukulia kijiti ukaikoroga.
Ndio hivyo amekuja kutuchanganya. Ndio amekuja kutuchanganya sasa.
Angoje basi nikwambie, juzi yule mkwe leo wa mwana Aida yule alinijia na asubuhi pale. Ankuja yonyuliza Fatuma, sijui nilizungumza naye mipango ya kazi, sijui nini. Nikamwangalia nasema huyu ankuja nichanganya na mimi sichanganyiki. Huyu ndio yajua Fatuma aliko huyu.
Ishakuwa shida sasa. Ataka mke hujapeleka mahari, mambo ya mke amekimbia. Mwanangu Dago sijamwona kuchukua msichana wa watu, lakini nafikiria hapa pa Kibanga inaanzaje mpaka aende kwa kina Fatuma aulize Fatuma mambo ya kazi. Fatuma mwenyewe amemaliza juzi kusoma, kazi hiyo anaitoa wapi? Wakati alipoa kazi akaikataa Kibanga, mbona ataka kunitia aibu kijiji hichi? Nitafanya kuli hali nimpate Kibanga alipo apate kunipa mwelekeo, maana hii ni shida, itakuwa matatizo, ni kesi nyingine hii.